To me, it has become a challenge of more than 3 months, risking myself working with an waiting card due to lack of my original identity card. I have stayed with my waiting card for a period of 3 months.
Ndiyo masaibu ambayo amekuwa akipitia Francis Tunkei, mkazi wa kaunti ya Kajiado, kila anapojaribu kutafuta kitambulisho kwa zaidi ya miezi mitatu sasa. Na ingawa hajaelezewa waziwazi kinachopelekea masaibu yake, sasa imebainika kuwa tume ya kuwasajili watu nchini haina vifaa vya kuchapisha vitambulisho hivyo. Yeye ni mmoja wa maelfu ya Wakenya ambao wamekuwa wakisubiri kupata vitambulisho, ambao sasa wako karibu kukata tamaa.
Ndio nikwambia mtoto yangu anajaza kitambulisho yake fomu ya kwanza 2015 mwezi ya 3. Unaambia fomu napotea. Nenda 2016 mwezi ya 11 fomu na sasa sisi taenda wapi?
Afisi ya serikali ya huduma ambayo wengi huenda kutafuta vitambulisho hivyo inakiri kuwa imeshindwa kutoa vitambulisho hivyo licha ya kupokea malalamishi kutoka kwa wateja wake. Hata hivyo, wanakiri kuwa wameandikia tume hiyo ya usajili bila kupata jawabu. Na huku ikisalia mwaka mmoja kufikia uchaguzi mkuu, Wakenya wengi watashindwa kujisajili kupiga kura kwani hawana vitambulisho vinavyowezesha kupiga kura. Hatma ya wale waliokuwa wamejiandikisha kupokea vitambulisho sasa itabakia kama usiku wa giza hadi pale tume ya usajili itakapopata vifaa hivyo. Victor Kenani, Citizen Nipashe.